Let me teach you some English, Bwana Oscar Sudi. There is something in English called paraphrasing. When you paraphrase, you don't own the words. You are quoting someone else. Bwana Riggy G, our second deputy president, paraphrased someone called Kriegler. Kriegler alisema hivi ya kwamba if Kenya does not address the electoral concerns that have arisen from the electoral chaos, then come the next general election, that election will make 208 January chaos look like a Christmas party. That is what judge kutoka mzungu kutoka Afrika Kusini alisema. Na Riggy G amequote huyo mzungu. So he only paraphrased. And today from Tseikuru, from what our bishops have said today, we want to tell William Ruto, if you dare interfere with IEBC, if you dare steal this election, basi ile warning ya Kriegler sio ya Gachagua, that thing can actually haunt Kenya again. Don't take us down that road again. Sababu wewe ukifanya Kenya iende down that road tupoteze maisha. Mali we can recover. Mashamba mnaiba we can recover. And we have an asset recovery unit we are going to really, really work on. But lives can never be recovered. So hivi leo twasema yale tunasema kule mbele, it is wazi. Kenya imeamua Ruto must. Jana TIFA imeonyesha wazi 75% ya nchi hii imesema Kenya is headed in the wrong direction. Imesema ya kwamba 75% ya Wakenya have rejected Ruto and his corrupt government. Kwa hivyo tunasema Ruto ni so hayo twataka yale amesema jana ati anaomba msamaha. Mimi nataka niseme maGen Z mko hapa, munakubali apology ya Bwana Kasongo? Sababu alisema if ati kama alifanya makosa. MaGen Z walikufa hawakufa? Vijana waliumizwa hawakuumizwa? So Bwana Ruto, is not a question of if. You have blood on your hands. That apology umepeana jana, conditional apology, is not acceptable and it has been rejected by Gen Zs of Kenya.